17 wamethibitisha kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais wa Kenya hadi kufikia siku ya Jumapili. Mataifa ya Marekani na China yametuma wawakilishi. Na moja kwa moja naungana na mwenzangu Ann Ngugi ambaye yupo katika uwanja wa maandalizi ya shughuli hiyo inayotarajiwa kuanza muda mfupi kutoka sasa. Ann Ngugi, habari za asubuhi, na utueleze hali iko vipi hapo katika uwanja wa Kasarani katika matayarisho ya shughuli ya kuapishwa kwa rais rasmi.
Naam, shukran sana Martha Saranga. Niko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, na kama ambavyo utasikia kuna kelele nyingi za watu wengi ambao tunaarifiwa kwamba walianza kuingia masaa ya usiku wa manane. Kwa hivyo shughuli ni nyingi hapa, Wakenya wa tabaka mbalimbali wakiwa wanamiminika katika uwanja huu wa Kasarani angalau kushuhudia historia kwa mara nyingine ambapo utawala unabadilishana kuanzia utawala wa nne wa Rais Uhuru Kenyata hadi wa tano. Kinachotarajiwa ni kwamba marais wapatao 20 hivi, na marais hawa baadhi yao watakuwa wametoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, wakiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais wa Rwanda pia Paul Kagame anatarajiwa katika uga huu wa Kasarani masaa yoyote kuanzia sasa, Martha. Kwa hivyo kama ambavyo nasikia mambo ni mengi hapa, wananchi wanamiminika kwa maelfu ya.
Naam. Naam, Ann Ngugi, kuna taarifa kwamba alikuwa mgombea mwenza Raila Odinga amesema kwamba hatokwenda katika hafla hiyo licha ya kualikwa. Ni kwa nini na ni nini hasa?
Na Martha, kupitia taarifa ambayo Raila Odinga alitoa kwa vyombo vya habari hiyo jana jioni, ni kwamba hataweza kuhudhuria kwa sababu kadhaa. Mojawapo ya sababu ambazo amesema ni kwamba yuko nje ya nchi, na wakati huu ambapo yuko nje ya nchi anaendelea kutafakari na anaendelea kutathmini uamuzi wa mahakama kuhusiana na kesi ya uchaguzi aliyowasilisha mahakamani mwezi Agosti. Raila pia ameendelea kusema kwamba atazungumza zaidi atakaporejea nchini kuhusiana ni mwelekeo upi atakaochukua baada ya uamuzi huo, japo hajatosheka na kilichoamuliwa. Martha.
Naam, shukran Ann Ngugi. Bila shaka msikilizaji utaendelea kupata mengi katika matangazo yetu ya jioni na katika mtandao wetu wa BBC Swahili kwa kadri atakavyokuwa yakiendelea kujiri kutoka katika uwanja huo wa Kasarani. Lakini tukiendelea kusalia nchini Kenya, William Ruto anatarajiwa kuapishwa kuwa rais wa tano wa Kenya kama ambavyo umesikia. Hata hivyo, kibarua kigumu cha kukabili gharama ya juu ya maisha, mzigo wa deni unaozidi kuongezeka na idadi kubwa ya watu wasio na ajira inamsubiri. Mwandishi wa BBC Biashara Victor Kiprop na maelezo zaidi.
Kwa Brian Kamunya, dereva wa teksi jijini Nairobi, gari lake ni tegemeo lake la kupata riziki kila siku. Lakini katika siku za hivi karibuni hali ya maisha imezidi kuwa ngumu.
Faida ya hapo awali kidogo ilikuwa juu kushinda saa hizi. Sana sana juu ya mafuta.
Bei ya mafuta nchini Kenya imepanda kwa asilimia 30 kuanzia mwaka jana na kuilazimu serikali kutoa ruzuku kama njia ya kudhibiti bei ya bidhaa hiyo.
Faida itarudi chini juu unapata pesa yote ambayo maybe umetengeneza yote inarudi sasa kwa gharama ya gari.
Ni baadhi tu ya matatizo yanayowakumba wengi kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini Kenya. Unga wa ugali ni chakula kikuu nchini Kenya, kumaanisha kuwa hata mabadiliko madogo katika bei yatawaathiri wengi. Pakiti hii ya kilo 2 kwa mfano ilikuwa ikiuzwa kwa chini ya $1 mwezi Disemba mwaka 2021, lakini miezi 9 baadaye fedha hizo zinaweza kukupatia tu nusu au kilo 1 ya bidhaa hiyo, kumaanisha kuwa bei imepanda zaidi ya maradufu katika kipindi hicho. Mwezi Julai, kiwango cha mfumuko wa bei ya bidhaa kilifikia asilimia 8.3, kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 5. Lakini kwa wale wasio na ajira hali ni mbaya hata zaidi. Asilimia 40 ya vijana wenye kati ya umri wa miaka 18 na 34 hawana ajira, huku wengine 800,000 wakijitosa katika soko la ajira kila mwaka. Haya ni baadhi tu ya matatizo yanayomsubiri rais mpya wa taifa.
Katika utawala wa miaka 10 wa rais anayeondoka Uhuru Kenyata, deni la Kenya liliongezeka kwa zaidi ya asilimia 350 kutoka dola bilioni 15.9 mwaka 2013 na kufikia dola bilioni 72.2 hivi sasa. Kufuatia ongezeko hilo, Kenya sasa inatumia asilimia 63 ya mapato ya serikali kulipia madeni yake. Changamoto kwa uongozi mpya wa Kenya sasa ni kuweka mikakati ya kushusha gharama ya maisha na kuongeza ajira bila kukopa kupita kiasi.
Ni taarifa yake mwandishi wa BBC Biashara Victor Kiprop. Msikilizaji, ni kufahamishe tu katika tovuti ya BBC Swahili zipo taarifa zinazofanya vizuri kabisa, na kwa ufupi kabisa kuna hii Malkia Elizabeth wa Pili, maisha yake kabla ya kuwa malkia. Ukitembelea hapo utaisoma kwa kina kabisa. Lakini vita vya Ukraine, hasara waliopata wanajeshi wa Urusi inamaanisha nini kwa Putin? Soma hapo kwa kina katika tovuti yetu. Na Malkia Elizabeth wa Pili ni lini na ni wapi mazishi yatafanyika, utaikuta hapo. Lakini mzozo wa Ukraine pia umeangaziwa kwa kina kama ilivyokufahamisha hapo. Na Rais Uhuru Kenyata ampongeza Rais mteule William Ruto katika tovuti yetu, na kukumbusha tulipo eneo maalum ambapo tunakutiririshia taarifa zinazohusu siasa za Kenya. Usiache kutembelea tovuti ya BBC Swahili. Tukiendelea kuangazia nchini Kenya sasa, ni kwa vipi ahadi za Rais mteule William Ruto ndani ya siku 100 madarakani zitatekelezeka? Awali nimezungumza na mchambuzi na mtaalamu wa sheria Alutalala Mukhwana kutoka Nairobi, na kwanza anaeleza kwa vipi gharama kubwa ya bei ya vyakula inaweza kushughulikiwa.
Inawezekana kwa sababu anapoingia katika afisi hiyo akaangalia katika mkoba wa serikali almaarufu treasury, yaweza kuwa kuna fedha ambazo zaweza kutumiwa kama kwa njia ya kupunguza bei ya vyakula, bei ya unga ambayo ndicho chakula cha muhimu kwa Wakenya, kwa sababu katika siku 100 hatakuwa ni mwenye kuwa amesuluhisha masuala msingi ambayo yanasababisha bei ya chakula kwenda juu. Kwa hivyo ikiwa itabidi atimize ahadi yake katika siku 100, itabidi aingie kwenye mfuko wa serikali, akipata senti pale, hizo senti ndizo ambazo atatumia katika kuwapatia wafanyabiashara hizo senti ili iwe ni kivutio cha wao kupunguza bei ya unga na bei ya vyakula vingine. Mengine ni kama vile mafuta ya petroli na dizeli. Utakumbuka kwamba mafuta haya huagizwa kutoka nje yakaja Kenya, na nyinyi wa Tanzania kwa mfano mko na bahati mengi yapitia Dar es Salaam, lakini ukiangalia Uganda, Rwanda na Burundi mafuta yao yanapitia Kenya, safari ndefu sana, lakini utakuta kwamba bei ya mafuta hayo hayo hapa Kenya yako juu zaidi, ilhali kule Uganda, Rwanda na Burundi bei iko chini, ishara kwamba kinachochangia mkurupuko wa bei ya vyakula muhimu katika nchi hii ni ushuru mwingi uliolimbikiziwa mafuta.
Swala la ufisadi limekuwa kizungumkuti sana katika mataifa mengi, Kenya ikiwa mojawapo. Kwa maoni yako, unaona kwamba hili litaweza kufanikiwa ikizingatiwa kwamba limekuwepo tangu jadi?
Tatizo kubwa la ufisadi ni uongozi tunaopata Kenya. Ikiwa rais wa taifa la Kenya ataamua kuongoza kwa kuipa kipaumbele juhudi nzima ya kupigana na ufisadi, ikiwa mwenyewe atakula kiapo kwamba hatokula mlungula na afanye hivyo kwa rasili mlungula, iwapo wandani wake wataacha kushiriki ufisadi, mamangu, ufisadi si mgumu. Ambalo limefanya kupigana na ufisadi kuwa mgumu Kenya ni kwamba marais waliopita walikuwa hawana shughuli, wandani wao wanashiriki, na ukifuatilia kwa undani vyombo vya asasi za kitaifa utakuta kwamba wale wanahusika ama ambao wanataja ambao tunafikiria kwamba wanawazo kwamba wao ndio wanashiriki ufisadi ni wandani wa karibu, wandani wa karibu. Kwa hivyo hilo ni wazi kwamba kupigana na ufisadi lazima rais akomeshe yeye katika wale marafiki zake na jamii yake na wandani wake, wakiongoza kwa mfano mwema, raia watafuata mfano.
Kwa hiyo vile alisema kwamba akisha hapa tu ataanza na wakora wote nchini Kenya, hili unaliona likifanyika?
Wanaitwa makateli. Wajua, mimi naona huyu bwana huyu kwa namna anavyoendesha siasa zake na kwa namna alivyo na bidii na kulitajia kila mara swala la watu walio chini, swala la watu ambao mwenyewe kawaita hustlers, Suala la wale watoto wa maskini yantia moyo kwamba huenda labda Mungu katujalia wakati huu kupata rais ambaye atasema na kutenda. Na ukiangalia namna ambavyo amepiga kampeni zake, bidii aliyonayo, jazba aliyonayo na hulka yake kwa ujumla, inakupa matumaini kwamba wacha tumpe nafasi, huenda akayatekeleza anayosema. Kwa sababu kwa kweli, kwa mara ya kwanza ndiye rais ambaye ametokea katika jamii ambayo haijulikani, babake hajulikani, mamake hajulikani, ashajua shida ya njaa, ashajua tatizo la njaa.
Sasa tuangazie sekta ya usalama katika suala la kuhakikisha kwamba polisi na mahakama wanapata uhuru wao na kuacha kutegemea fedha za umma, kama ambavyo yeye mwenyewe ametaja kwamba hilo ni moja kati ya mambo ambayo atayashughulikia. Hili litatekelezeka vipi?
Ni mawili. Kwanza, lazima ushughulikie mahakama. Mahakama kwa muda mrefu, katiba imesema wazi kwamba mahakama zote za taifa ziwe na mfuko wao tofauti uliotengwa, ili wakati bajeti inapotayarishwa wakati wa kila baada ya mwisho wa mwaka, mahakama zitengewe mfuko wao maalum, na huo mfuko usiguzwe na yeyote. Huo mfuko uwe chini na amri na uongozi wa mahakama. Kisa na maana iliyofanywa hivyo na katiba ni kwamba mahakama inatarajiwa kuwa itatoa uamuzi dhidi hata wale ambao wamo uongozini. Kwa hivyo ikiwa wale walio uongozini ndio watapewa huo mfuko, mahakama haitakuwa na uhuru.
Naam, ni mchambuzi na mtaalamu.